Ya dola ya Kiislamu wakati wa Mtume. Alimtuma mtu akamwambia, nenda kwenye jimbo fulani, kuna haki yetu kule, pesa ya umma inaenda Baitul Mali, hiyo ishakusanywa, wewe kaichukue utuletee. Yule mtu alikwenda kule na hakufanya khiana, kapewa mzigo, na kwa furaha na mapenzi ya watu wa kule, kwa ukarimu wao wakampampa zawadi hizi za kwako bwana, hichi ndo tulichokikusanya mali ya umma, hizi zawadi zako. Akenda na mizigo miwili yule bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzigo mmoja kwa kazi aliyotumwa akakabidhi, mzigo mmoja akabakia nao. Sasa hiyo vipi? Asema hizi zangu mimi wamenipa kama zawadi. Mtume akaambia, ungelikaa kwa babako na mamako ungezipata hizo? Lete, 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 lete. Kwa maana hiyo, yule ni mtumishi, mfanyakazi, katumwa jukumu kikazi, kiofisi. Na kama zama hizi angepewa na dispatch book. Anakuja alafu anasema hichi ndo cha kwenu, hiki changu mie nimepewa mimi. Ambia hakuna hiyo kitu. Wewe umeondoka hapa kikazi, tumekutuma, chochote utakachokuja nacho kisalimishe hapa. Ni ridhaa ya bosi wako kusema basi hiki chukua au tutakunyang'anya. Ungekaa kwenu kwa babako na mamako, hichi usingekipata. Umekipata kwa sababu tumekutuma. Mmenifahamu vizuri? Kama mtu kwa mfano ana nyumba yake ikapigwa na maisha, anataka kuuza, lakini maskini huyu mtu hajui thamani ya nyumba. Pengine anakumbuka alipojenga yeye, nyumba hii nilijenga kwa 80,000 zama hizo. Kwa sasa hivi hata nikapata 100,000 nauza. We, sasa hivi nyumba kwa mamilioni, hajui. Halafu hata anataka kuuza hajui amuuzie nani. Kuna watu wanaitwa madalali. Dalali watu wabaya sana. Anakuja, bwana, nyumba vipi, unauza? Kesho anakuletea mteja. Kwanza anakuuliza unauza kiasi gani? Mimi nataka milioni 1. Milioni 1 ndo anasema akapata nyingi, akashatia faida sana, milioni 1. Dalali anatizama location, anatizama soko sasa hivi la viwanja na nyumba, alafu anatizama na watu wenye haja, anawajua Wahindi, Waarabu, Wazungu. Anapita huko kunadi, kuna nyumba sehemu fulani ipo eneo zuri tu mzee, wewe mwenyewe utapenda. Dalali anauzaje mwenyewe? Anataka milioni 100. Hapunguzi, tunaweza kuongea naye. Wewe umetaka milioni 1 au milioni 5? Jamaa kaanza 100. Sasa dalali anachukua mzigo wote huo, wewe anakuja kukupa milioni zako 5 kwa ujinga wako. Kumbe ilivyo kisharia, unapomwajiri dalali kazi, wewe ndo bosi wake. Umenifahamu eh? Wewe ndo bosi, unamtuma kazi, unatakiwa na wewe mjanja. Kama huna ujanja, tafuta mwanasheria, mtie saini makubaliano. Mwanasheria atakuelekeza hapa, fanya 1, 2, 3. Kitakachopatikana na wewe nitakujalia asilimia fulani. Mnakubaliana kabisa. Sasa hapa mnaziba mwanya ya hiyo ghushi na mambo mengine ya khiana. Lakini kweli dalali anauza anapata faida mara 5 kuliko mwenye mali, kwa ujinga wa mwenye mali. Kwa hiyo tajiri anapigwa na bosi, na bosi huyo anapigwa na mtumishi wake. Umemtuma kazi, alafu yeye anatajirika zaidi. Unalima mihogo yako huko, viazi shamba, mwaka mzima unahangaika wewe kupalilia, kutia mbolea, kufanyaje, kutunza shamba. Unang'oa, unapakia gari ya ng'ombe, nipelekee barabarani, gari nayo inataka nauli. Wallahi, gharama zote hizo za kutunza shamba, kulima, kuhudumia mazao, kuyavuna mpaka ukayafikisha sokoni, mafao anakuzidi yule dalali anaounadi tu pale muhogo, anakuzidi wewe mafao. Tunafahamiana? Ni majukumu ambayo sio mbaya, lakini kuna khiana ndani yake tunafanyiana. Hichi ndo kinachokatazwa. Kama nimefahamika sijui. Anasema basi hii kazi mbaya.
Sio mbaya kazi, itakuwa mbaya wewe kwa ujinga wako ukashindwa kutengeneza mfumo wa kumdhibiti huyu unayemtuma kazi. Lakini kama patawekwa utaratibu mzuri na wakawa watu ni waaminifu, wanajaliana, wanapendana, hapatakuwa na tatizo lolote. Kwa ujumla, tunakatazwa kuwa na tabia mbaya mbaya kama hizo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la takhunu Allah war rasula, musifanye khiana kwenye mambo ya Allah na mtume wake. Watakhunu amanatikum, na msifanye khiana kwenye amana zenu, sehemu zenu mbalimbali za majukumu ya kiutendaji mlizopewa. Kuweni vizuri, panatakiwa amanatun, uaminifu, adala, uadilifu, asidqu, ukweli. Kama ulivyo safi moyoni mwako, uyafanye mambo yako yawe safi, na Allah anashuhudia wewe ni mja safi mwema, kazi zako zinakuwa za kiwango. Ubabaishaji wa aina yoyote unaofanya unakugharimu mwenyewe, unakuharibia mwenyewe. Msikhini kwenye amana zenu, wa antum taalamun, hali ya kuwa munajua kwamba tunachokifanya sio sawa, lakini tuna tamaa tu ya kupata zaidi. Yani taalamuna annahu khiyanatun, mnafanya khiana hali ya kuwa wenyewe mnajua hii ni khiana, na mpiga huyu jamaa lakini hajui, na anayejua ambia bwana, usije ukamshtua huyu jamaa, na mbeba mimi huyu. Unajua kwamba unachofanya sicho. Wataarifuna, mnafanya makosa huku mnajua tabata dhalika wabalahu, kitakachofuata baada ya kosa hilo na adhabu utakayopata. Unajua kwamba ninafanya dhambi, ninamdhulumu huyu, ninamfitini huyu, ninamfanyia huyu sivyo. Unajua, na unajua kuna matokeo yatakuja baadaye. Sasa waumini kama waumini, musifanye hivyo. Nadhani imefahamika hiyo. Haya, kwa leo basi tuweke hapo, inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Allah na muitikieni mtume, idha daakum lima yuhyikum, wakati wote watakapokulinganieni kwenye jambo litakalowapa uhai, jambo lenye faida nanyi kwa baadaye. Waalamu, na mjue kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, vile mkifanya mambo yenu Allah huwa anayapima baina ya mtu na moyo wake, anakuangalia umekusudia nini. Kama ni kheri utapata kheri, kama ni shari utavuna shari. Kwa hiyo utahadhari usije ukavuna shari. Kwenye haya mambo yetu ya kawaida tu ya kimaisha tunafanya mistakes, tahadhari na hilo. Wa annahu ilaihi tusharun, eleweni leo mko hapa, lakini kuna siku mtakuwa mmekusanywa mbele yake, muogope hilo. Leo unajisikia uko huru, unafanya unavyotaka na mambo yananyooka kama unavyoona wewe, lakini ujutie siku ambayo utakuja kusimama mbele ya Allah akaja akakudadisi kwa hivi ambavyo kwa muda mrefu duniani ndo ulikuwa mchezo wako, ndo tabia yako. Umeishi sana miaka 80, 90, 100, lakini mambo yote uliyoyafanya ndani ya muda huo ya ovyo, uko mbele hayakutoi. Huna maisha kwa sababu umeharibu. Kuweni waangalifu na hilo. Wataku fitnatan, jambo jingine kuhimizwa huko tuwe waaminifu na tuwe waitikiaji wa amri, ni kwamba wataku fitnatan, ogopeni adhabu ya Allah ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikija haitowasibu waliokosea peke yao. Kwa hiyo kila mmoja awe mwangalizi wa mwenzake, amrishaneni mema na katazaneni mabaya. Msiridhie kuona mambo yanavurugika tu kasema shauri yao, watakiona wenyewe. Hili jukumu la kutunza maendeleo, mafanikio, ufanisi wa hapa ni lenu nyote. Ogopeni kuja balaa ya Allah ikawachanganya nyote kwa kuona mambo yanaharibiwa na nyinyi mkanyamaza kimya bila ya kuchukua hatua, angalau ya kusema sema, yakapungua makali ya kufanya makosa na dhulma. Waalamu, unajueni, Anna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Mkimkosea kuna mambo mengine adhabu yake inabidi ije fasta hapa hapa, na ikija haitochagua, na mjue Allah ana mkali wa kuadhibu. Wadhkuru, nakumbukeni enyi watu, idha antum qalilun, pale mlipokuwa wachache kule Maka, mustadhafuna fil ardi, mulikuwa nyinyi dhalili, mnadhalilishwa katika ardhi ya Maka. Takhafuna an yatakhatafakum nnasu, mlikuwa mnakaa kwa simanzi na woga, mnaogopa kuja kunyakuliwa njiani na watu. Fulani kapotea, hatumjui aliko, kama anaonekana baada ya siku tatu marehemu, au macho hana, au kanyang'anywa viungo. Mlikuwa mnaishi vibaya, sasa hivi mko hapa, mko mahala pengine. Kwa hiyo heshimuni na mthamini haya ambayo hapa mmefikishiwa. Wadhkuru, nakumbukeni, idh antum qalilun, pale mlipokuwa nyinyi ni wachache, mustadhafuna fil ardi, mnadhalilishwa kwenye ardhi, mlikuwa mnakaa kwa woga. Takhafuna an yatakhatafakum nnasu, mnaogopa watu kukunyakueni kiholela. Faawakum, sasa hivi Allah amekutunzeni kakuwekeni mahala pazuri. Wa ayyadakum binasrihi, na hapa Allah amekupeni ushindi wake, mmeshawachapa maadui. Sasa hivi nyinyi mmepanda chati, mko juu, mnaheshimiwa. Warazaqakum min at-tayyibati, na Allah amewaruzuku katika vitu vizuri. Kwenye mpambano wenu ule mmepata mali nyingi za mahasimu wenu, zimekutoeni kidogo kimaisha. Kwa hiyo kumbukeni hizo neema za Allah, la'allakum tashkurun, ili mtoe mlipe shukurani. Shukuruni kwa haya aliyokufanyieni Allah mengi mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu llaha, msimfanyie Allah khiana, warasula, na msimfanyie mtume khiana, watakhunu amanatikum, na msizifanyie khiana dhamana zenu, amana zenu mnazopewa, wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua. Darsa ijayo tutakuja kuondokea kwenye aya hiyo ya 27 kwa kutoa mifano miwili mitatu ya jinsi watu walivyokuwa wanazifanyia khiana amana au dhamana zao za kiutendaji, alafu tutaendelea na aya zinazofuata. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.